Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Hii ni DuniaDuara kutoka Mlimani TV. Jina langu ni Shakira Rashid, nikukaribishe katika habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha viongozi aliowateua kwa nafasi mbalimbali ikiwemo makatibu wakuu, naibu katibu mkuu, kamishna wa ardhi, msajili wa mahakama pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, huku akiwataka watumishi hao kuchapa kazi na kutanguliza maslahi ya taifa mbele.
Nimejaribu kueleza wote hawa walioteuliwa ili angalau mjue na wao wajue kwamba wanajulikana vizuri. Waende wakachape kazi. Tanzania ni yetu, Tanzania ni yenu, mkatangulize masilahi ya taifa mbele kwa ajili ya kuijenga nchi yetu kwa manufaa ya Watanzania wa leo na Watanzania wanaokuja kesho na kesho kutwa. Nina uhakika mtapata ushirikiano mzuri kwa makatibu wakuu, kwa mawaziri, kwa waheshimiwa majaji na kwa wakuu wa mikoa na viongozi wengine. Lakini pia mtapata ushirikiano mzuri kutoka kwa chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndicho kinashiriki katika kutekeleza ilani ya uchaguzi. Mimi nawashukuru sana na kushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na kushukuru sana Jaji Kiongozi. Nawashukuru ninyi mliokubali na kuwapa uteuzi huu, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Nawashukuru waheshimiwa viongozi wa dini na viongozi wote. Twendeni pamoja katika kulijenga taifa letu. Ninarudia tena kutoa pole kwa misiba ambayo imetuandama katika siku hizi za karibuni. Wale ndugu zetu kule Moshi za 20, kule Lindi zaidi ya 21 na sehemu zingine zingine kwa ajili ya mafuriko na ajali mbalimbali. Lakini pia tuna vijana wetu 10 walikuwa kwenye mazoezi ya jeshi la wananchi, nao walifariki. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu ili shetani atuepushe na balaa hili, na tuwaombee pia majeruhi. Majeruhi walikuwa wangapi CDF? Watatu, wane? Ni wangapi? Watano. Tumuombe Mwenyezi Mungu hao majeruhi watano waweze kupona kwa haraka. Kikubwa tuendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu. Mungu wetu ni mwema, bado analipenda taifa hili, na ndio maana nawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliweka taifa hili katika mikono ya Mungu, na Mungu wetu atatuvusha. Kwa makamanda ambao mmepata makamishna jenerali wapya, niwaombe sana ndugu zangu mkashirikiane nao, mkatoe ushirikiano kwao. Nina uhakika mambo mengi yataenda vizuri. Mambo mengi yataenda vizuri. Ninawapenda sana magereza, ninawapenda sana zimamoto. Kafanyeni kazi, mkatoe ushirikiano mkubwa kwa makamanda hawa.
Na niwaombe makamanda, kasikilizeni shida zao hawa mnaokwenda kuwaongoza, ikiwa ni pamoja na masilahi yao, lakini nitafurahi sana kuona matokeo chanya. Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tunaendelea kuwashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kulinda taifa letu. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, asanteni sana, na Mungu aibariki Tanzania. Mungu awabariki hawa ambao wameapa leo, na Mungu aibariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na watoa huduma za kisheria wametoa wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenye wiki ya sheria kwa kutembelea mabanda mbalimbali ya mahakama na ya wadau wengine ili kupatiwa msaada wa kisheria. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Aisha Salum.
Ikiwa zimesalia siku mbili tangu kuanzishwa kwa maadhimisho ya wiki ya sheria Februari mosi mwaka huu, ambapo maadhimisho hayo ya wiki ya sheria au mahakama yatahitimishwa Februari 5 mwaka huu, ikiwa na lengo kuu la kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi kisheria na kutoa elimu kuhusu masuala mazima ya sheria. Afisa utumishi kutoka Mahakama Kuu Jumanne Muna Msuta ameeleza kiundani kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya sheria.
Ni maadhimisho ambayo tunatoa elimu mbalimbali ya sheria. Tunawatangazia wananchi kwamba tumeita wadau mbalimbali wanaohusiana na mambo ya sheria ili kuja kupata elimu ya sheria. Tunafahamu kwamba wananchi walio wengi wana changamoto mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kisheria. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye maadhimisho kama haya, basi wanapata elimu vya kutosha na kwa uelewa mkubwa kabisa.
Lakini pia kwa upande wa hakimu mkazi kutoka Mahakama Kuu Monica Joseph alikuwa na haya kusema.
Ina lengo la kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria, lakini pia kujenga imani ya wananchi juu ya mahakama, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho haya ya wiki ya sheria nchini ni jukumu na wajibu wa mahakama kuweka mazingira wezeshi na bora kwa uwekezaji na biashara, kuzingatia kwamba mahakama ni chombo ambacho kina mamlaka ya kikatiba katika utekelezaji wa utoaji haki kwa ujumla. Kwa hiyo mahakama inajikita katika kuzingatia kanuni za kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro hasa hasa ya biashara.
Na katika upande wa wananchi waliojitokeza katika maadhimisho hayo, wameeleza huduma mbalimbali walizozipata na elimu juu ya masuala mazima ya sheria, na kuwashauri Watanzania wengine wajitokeze kwa wingi ili wajifunze mambo mbalimbali na wapate elimu katika masuala mazima ya sheria.
Ujio wangu wa leo hapa kwenye mabanda ya mahakama ni kwa ajili ya kujaribu kutafuta ufafanuzi wa baadhi ya masuala ya kisheria, kwa sababu tunaishi kwenye jamii na kwenye jamii pia kuna matatizo ya kisheria mbalimbali ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo nikaona nipite hapa ili niweze kuuliza maswali mawili matatu, nipate majibu yake kwa ajili ya kukuza uelewa binafsi, lakini pia na mimi niweze kusaidia pale ambapo nikiulizwa huko mtaani kwetu kujua ni wapi niwaelekeze watu hao wanaweza kupata hizo huduma. Kwa wale wananchi ambao wanasumbuliwa na maswali au na sintofahamu ya maswala ya sheria, kwa hizi siku mbili ambazo zimebakia za wiki ya mahakama, basi wajitahidi asubuhi na mapema wafike. Mabanda kama yako mengi, wanaweza wakaingia katika banda lolote wakapata maelekezo ambayo wanayostahili, then wakapata majibu ya maswali au majibu ya mashaka walionayo juu ya masuala mazima ya sheria.
Nimefika hapa, nimejifunza mambo mbalimbali na kuona vitu mbalimbali. Actually tulikuwa tunafuatilia passport kakaangu, nimeambatana na kakaangu ambaye tulikuwa tunapita njia, tukaona tuulizie mambo ya passport na pia tukaulizia mambo tukapita kwenye banda la mahakama kwa ajili ya watoto na ustawi wa jamii kuweza kufahamu mbalimbali, na pia wametupa nakala zao. Tumejifunza mambo mbalimbali na pia tumeulizia faida ya vitu mbalimbali katika mabanda, na ni kweli tumejifunza mambo mengi, tumefurahi na hata Tumefahamu vitu vingi kuhusiana na nchi yetu na vitu ambavyo tunahitaji kuwa navyo sisi kama Watanzania, kama wananchi.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, kama unavyoona ni maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo yanaendelea katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo unapata kuona wananchi mbalimbali wakija kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na masuala mazima ya kisheria. Na wiki hii ya kisheria imewekwa kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika masuala ya kisheria. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukiweka kando taarifa yake Aisha Salum, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa pendekezo la urekebishaji wa katiba na sheria ili kuwezesha uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu kuwa wa haki na wa huru. Mwandishi wetu Tatu Yahaya ana taarifa zaidi.
Hayo yamezungumzwa katika mkutano maalum na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa taifa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema kuwa kabla ya kujikwamua kutoka katika sintofahamu ambayo imejikita katika maeneo matatu kama anavyoeleza mwenyekiti.
Mheshimiwa Rais, kwa muktadha huo, Chadema tunaleta kwako mapendekezo ya awali ya kuanza kutukwamua katika sintofahamu hii inayolinyemelea taifa ambayo yamejikita kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, hitajiko la marekebisho madogo ya katiba na sheria mbalimbali za uchaguzi ili kuwezesha upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi. Pili, kufutwa na kurejewa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 2019. Tatu, kuunda tume ya maridhiano ya kitaifa. Mheshimiwa Rais, nina hakika tunahitaji maridhiano ya kitaifa. Kama viongozi tuna wajibu huo mbele ya wananchi wetu, wenzetu na hata mbele ya Mungu. Na wewe kama kiongozi mkuu wa nchi yetu una turufu na wajibu wa kipekee kuwezesha matamanio haya ya haki kupatikana. Mheshimiwa Rais, pamoja na barua hii, naambatanisha hapa maelezo ya kina ya vifungu mbalimbali vya katiba na sheria tunavyoshauri kurekebishwa. Nina hakika wadau wengine katika taifa letu nao watakuwa na mawazo ya kuchangia katika kutafuta mustakabali mwema kwa watu wetu wote. Natanguliza shukrani nikiamini Mwenyezi Mungu atakujalia busara na hekima nyingi katika kupokea, kutafakari na kuchukua hatua sahihi na stahiki, kuchukulia hatua sahihi na stahiki mapendekezo yetu ili kulihakikishia taifa letu amani ya kudumu na ustawi wa watu wake wote. Freeman Aikaeli Mbowe, wako katika ujenzi wa demokrasia na maendeleo, mwenyekiti wa taifa wa Chadema kwa niaba ya chama taifa. Ndugu waandishi wa habari, barua niliyowasomea inawasilisha mapendekezo ambayo tumeyapeleka kwa Mheshimiwa Rais.
Aidha, mwenyekiti ametoa ushauri kwa serikali kuwa iundwe tume ya maridhiano ili kuzuia malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi.
A, kupotea kwa baadhi ya watu na wengine kuuawa kikatili na miili yao kuokotwa kwenye fukwe za bahari ya Hindi na nyakati tofauti, na mpaka sasa hakuna taarifa zozote. B, kutafiti na kuona uwezekano wa kufuta kesi zote zenye sura ya kisiasa na zile zinazohusiana na makosa ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha zenye sura ya kisiasa, uonevu au zinazolenga watu ambao wanaikosoa serikali kwa mujibu wa katiba na sheria zetu.
Ameeleza kwa kusema kuwa mapendekezo haya yenye nia njema ni kwa mustakabali mwema na uendelevu wa taifa. Tatu Yahya, Mlimani TV, Dar es Salaam.
Chama cha Wahasibu Tanzania TAA kwa kushirikiana na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu wameandaa wiki ya uhasibu inayotarajiwa kuanza tarehe 9 hadi tarehe 14 yenye dhima ya kutoa ushauri wa kitaaluma kwa wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali.
sambamba na kuifahamisha jamii umuhimu wa taaluma ya uhasibu. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Akrey Mkumbata.
Chama cha Wahasibu Tanzania TAA kwa kushirikiana na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu NBAA pamoja na Chama cha Wahasibu Wanawake Tanzania wameandaa wiki ya uhasibu kwa mara ya kwanza katika jiji la Dar es Salaam kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 14 mwezi huu. Mwenyekiti wa Chama cha Wahasibu Tanzania Peter Lucas Mwambuja anatanabaisha zaidi.
Kusudi la maadhimisho haya ni kuwaleta pamoja wadau mbalimbali kushiriki na kutambua kazi ya uhasibu na wahasibu ambao wanafanya kazi katika taasisi zote na kwenye ngazi mbalimbali na katika majukumu tofauti. Baadhi ya shughuli au matukio yatakayofanyika kwenye wiki ya uhasibu ni pamoja na moja, kutoa huduma za kiushauri, yaani advisory services kwa watu mbalimbali, lakini pia kutoa mentorship. Kwenye taaluma kuna utaratibu wa kukua, kwa maana wanataaluma tupo katika ngazi mbalimbali. Hivyo tutakuwa na zoezi la kutoa hiyo mentorship kwa maana ya kuwasaidia wahasibu wachanga ili waweze kusogea kwenda ngazi za juu zaidi. Pia kunao wahasibu wenye malengo ya kuanzisha taasisi au makampuni yanayoshughulika na shughuli za uhasibu, ukaguzi na ushauri. Watapata wasaa wa kukutana na wamiliki wa makampuni au wahasibu wazoefu walioanzisha makampuni na kuendesha makampuni ili kuwapa miongozo ya namna gani ambavyo wanaweza kutekeleza hiyo azma yao.
Kwa upande mwingine, Peter Lucas Mwambuja amesema kuwa wafanyabiashara, wajasiriamali na taasisi mbalimbali wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupata ushauri wa kitaaluma.
Wiki yetu ya uhasibu kutakuwa na huduma za kijamii, kwa maana wahasibu watashiriki katika shughuli mbalimbali za jamii, ikiwa ni kuonyesha kwamba wahasibu wao ni sehemu pia ya jamii. Shughuli hizo zinahusisha kuchangia damu, kwenda kuwatembelea watu wenye mahitaji mbalimbali, lakini pia kufanya usafi na shughuli nyingine kwenye maeneo ya jamii ambako tunadhani tunaweza kutoa mchango wetu. Wiki ya uhasibu ni nafasi kwa wajasiriamali, wafanyabiashara, wafanyakazi, wakulima, wafugaji, wavuvi, taasisi mbalimbali za kibiashara kukutana na kuchangamana na wahasibu na kufurahia kazi yao na umuhimu wake wa maendeleo ya jamii. Hii itatoa fursa kwa wao kupata ushauri wa kitaaluma.
Maadhimisho hayo ya wiki ya uhasibu kwa mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo mhasibu mshirika katika kukuza uchumi wa viwanda na maendeleo ya jamii. Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, na sasa tuangazie habari za kimataifa. Wanachama wa chama cha Democratic katika jimbo la Iowa nchini Marekani leo hii wamechagua miongoni mwa wanasiasa wanaowania tiketi ya kugombea urais katika kura ya kwanza ya mchujo ndani ya chama hicho. Tatu Yahaya anakuja na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Katika anga la kimataifa, hatimaye Uingereza imejitoa katika Brexit. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson leo ameainisha masharti ya nchi yake kuelekea mazungumzo ya ushirikiano wa siku za usoni na Umoja wa Ulaya baada ya Uingereza kukamilisha mchakato wa Brexit. Duru kutoka ofisi za Waziri Mkuu iliyopo mtaa wa Downing zinasema Johnson ametumia hotuba yake leo kusisitiza kuwa Uingereza itastawi baada ya Brexit hata kama haitofanikiwa kufikia makubaliano ya kibiashara na Umoja wa Ulaya. Pande hizo mbili zitakuwa na kipindi cha mpito cha hadi mwishoni mwa mwaka 2020 kujaribu kufikia makubaliano ya kibiashara na mahusiano ya siku zijazo. Masuala ambayo pande zote zinasema zinataka kuyafikia lakini chini ya masharti tofauti. Mazungumzo ya kibiashara yanatarajiwa kuanza mnamo mwezi Machi na Waziri Mkuu Johnson ameashiria kuchukua msimamo mkali akisema Uingereza haitolazimika kuzingatia kanuni na mwongozo wa Umoja wa Ulaya katika mkataba utakaofikiwa.
Na mchakato wa kumtoa Rais Donald Trump madarakani bado unaendelea huko Marekani. Wanachama wa chama cha Democratic katika jimbo la Iowa nchini Marekani leo wamechagua miongoni mwa wanasiasa wanaowania tiketi ya kugombea urais katika kura za kwanza ya mchujo ndani ya chama hicho.
10 days left. 10 days. What do we have to give in the next 10 days?
Hadi sasa kuna wagombea 11 wanaochuana kupata nafasi ya kupeperusha bendera ya chama cha Democratic katika uchaguzi wa mwezi Novemba, ambapo mteule atajaribu kumuondoa madarakani Rais Donald Trump. Miongoni mwa wagombea wanaoongoza katika kura za maoni ya umma ni maseneta Bernie Sanders na Elizabeth Warren pamoja na makamu wa rais wa zamani Joe Biden na meya wa zamani. Kura za jimbo za Iowa ni muhimu kwenye kuonesha mwelekeo mchuano huo wakati wa kuelekea kwenye majimbo yenye idadi kubwa ya watu mnamo mwezi Machi. Tatu Yahya, Mlimani TV.
Na mkusanyiko wa habari za kimataifa naye Tatu Yahya unatupeleka katika mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo na burudani. Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV. Tafadhali endelea kusalia nasi.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo na burudani. Mwaka wa 2020 umeenda kuurudisha mchezo wa bao kwenye ramani, ambapo kwa miaka ya hivi karibuni umeonekana kutopewa kipaumbele kama ilivyokuwa kwa michezo mingine. Mwanamichezo wetu Akrey Mkumbata amekutana na rais wa mchezo wa bao Tanzania anayefahamika kwa jina la Mande Likwepa, na haya ni mahojiano yao mafupi.
Rais, ulituambia kwamba ifikapo mwaka 2020, nakumbuka siku tuliyokutana mimi na wewe uliniahidi kwamba utahakikisha unapambana kuhakikisha unarejesha mchezo wa bao katika ramani. Vipi taratibu mpaka hivi sasa zimefikia wapi?
Kwanza nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatia mchezo wa bao, kwa sababu ni miongoni ambao kama shirikisho la mchezo wa bao tunastahili kutoa tuzo kwako, kwa sababu unaofuatilia sana. Ni kweli niliahidi kwenye kipindi kama hiki cha Mlimani TV pale ulipo baada ya kunialika, nilisema kwamba ifikie 2020 kuna jambo kubwa tutalifanya. Nayo furaha sasa kusema kwamba kwanza tumetayarisha mpango kazi wa miaka 4 sasa, ambao tunasema hii sasa ni awamu ya tatu ya mchezo wa bao, kuufanya kuwa mchezo wa kitaifa, lakini pia kuufanya kuwa mchezo wa kimataifa. Kwa tumeandaa tayari mpango kazi wa miaka 4, tunategemea kuukabidhi Baraza la Michezo hivi karibuni kati ya siku tatu hizi. Lakini katika mpango kazi huo tumeweka pia kalenda ya michezo, na tuna mambo mengi sana ambayo tumeyazungumza. Tumezingatia kwanza kuhakikisha kwamba tunaunda vyama vya mikoa. Tutaanza na mikoa 6 mpaka mikoa 14. Kwa maana Tanzania bara tutakuwa na mikoa 12, lakini Zanzibar tutakwenda kwanza na mikoa 4 kwa hiyo tunaunda vyama hivyo. Lakini pia tumeweka mtazamo mpya namna ya kupata ufadhili. Tunataka tukuepukana na ile dhana ya kuomba ufadhili ambao kweli pamoja na kwamba wanatusaidia, lakini hautusaidii kutufikishia kwenye malengo tunayotarajia. Kwa sasa hivi tumejaribu kuomba ufadhili mkubwa. La kwanza tumezingatia mahusiano kati ya Tanzania na China. Tunarifaa lile neno la Mwalimu Nyerere pamoja na Mao Zedong kwamba walikuwa na mpango wa kuukuza na kuendeleza mchezo wa bao. Kwa ajili hiyo tumeandaa mpango kazi ambao pia tunaishirikisha serikali ya China ione umuhimu wa kusaidia. Kwa mpango kazi huu tunategemea kuwasilisha serikali ya China mwishoni mwa wiki hii. Tutawasilisha pale. Baada ya wiki moja tena tutakwenda kuutambulisha ubalozi wa China bao mahususi kabisa kwa ajili ya kumkabidhi Rais wa China Mheshimiwa Xi Jinping. Zote hizi ni hatua Za kukuza na kuendeleza mchezo wa bao kuwa wa kitaifa na kimataifa. Maana waasisi wa mataifa haya wanataka mchezo ukue kuanzia Tanzania na China. Kwa kupitia nchi mbili hizi tunaamini kwamba mchezo utasambaa dunia mzima. Kwanza hicho ndicho tulichokifanya, tumeandaa mpango kazi na kalenda, tunaonesha matukio mbalimbali kwa mwaka huu. Kwa kuanzia mwezi wa 4 tutakuwa na kumbukumbu ya Karume itakayoambatana na shindano la kuwania ubingwa wa mikoa hiyo sita. Ambao mwisho wake litahitimishwa tarehe 26 siku ya Muungano. Kwa maana tutaenzi Muungano, lakini tayari kwa kuwapata mabingwa wa mkoa. Na mwezi wa 5 na wa 6 itakuwa ni maandalizi mahususi kuhakikisha kwa mwaka huu tunashiriki maonesho ya Sabasaba kwa lengo la kuutangaza mchezo kimataifa. Sasa pale tutafanya mambo makubwa sana mwaka huu, tutakuwa na vipeperushi. Lakini furaha ya pili ni kitendo cha kuandika kitabu cha sheria za mchezo wa bao. Jambo hili ni kubwa, sheria tumetunga sisi wenyewe, kwa tayari tumeshaandaa kitabu kamili ambacho nacho tutawasilisha Wizara, Baraza la Michezo ili kipate kibali sasa. Itakapofika mwezi wa 8 tunategemea kutafuta bingwa wa taifa wa mchezo wa bao ambao shindano hilo litaweza kuhitimishwa tarehe 14 ya mwezi wa 10, siku ya kumbukizi ya baba wa taifa, ambao tutampata bingwa wa nchi. Baada ya hapo tutakuwa na matukio mengine ya kuadhimisha uhuru wa Tanganyika, lakini pia kuenzi kumbukumbu ya aliyekuwa mlezi wa mchezo wa bao hayati Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Haya ni matukio machache yaliyomo katika mpango kazi wetu. Lakini tusisahau kwamba tumepokea mwaliko pia wa kwenda kuutambulisha rasmi mchezo wa bao United Kingdom Uingereza mwezi wa 11. Kwa hiyo tutajipanga pia kuhakikisha kwamba tunakwenda kuutambulisha mchezo ule ili uweze kuingizwa katika michezo inayotumia akili nyingi duniani. Kwa yote haya tunataka tuyafanye kwa kuiomba serikali. Tuomba serikali ione umuhimu wa kuunga mkono mchezo huu, isiufananishe na michezo ya golf, isiufananishe na cricket. Huu ni mchezo wetu unaoweza kuwatambulisha Tanzania. Manufaa ya pili, mchezo wa bao ndio mchezo pekee unaosaidia kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiswahili ikuwe vizuri, lazima utumie lugha ya Kiswahili. Kwa haya ni maeneo kadhaa tunaofikiria kwamba mwaka huu tutaanzia kuyafanya, na uundwaji wa mikoa ni mpango endelevu. Kwa maana tutaanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, lakini mwaka wa 4 ndio mwaka mahususi wa kufanya uchaguzi wa shirikisho la mchezo wa bao nchini Tanzania.
Taarifa hiyo ya michezo ndiyo inatukamilishia Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Dunia Duara kukufikia wewe, jina langu naitwa Shakira Rashid.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.